Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Kutoka TFF na bodi ya ligi, lakini pia kupitia kwa kamati ya maandalizi ya mchezo wenyewe, kuna mambo mbalimbali ambayo tumeweza kuyatazama kwa kushirikiana pia na wenzetu wa usalama, kwa maana ya serikali pia pamoja na vyombo vingine. Katika swala zima la namna ya kuingia uwanjani, tumekuwa na mazoea ya kwamba mchezo umekwisha anza, watu bado wanaendelea kuingia uwanjani. Wakati huu katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Young Africans utakuwa ni tofauti kama ilivyo katika mechi za kimataifa zinavyokuwa, basi na katika ligi yetu pia tuna introduce utaratibu huo ya kwamba mageti yatafungwa saa 10 za jioni. Kwa hiyo kama saa 10 za jioni haujafika uwanjani, basi fanya utaratibu wa kuweza kutazama kwenye TV, Azam TV watakuwa wako live, kwa fanya utaratibu huo. Kwa hivyo tunawaomba watazamaji, mashabiki wafike kwa wakati, kwa maana ya kama nilivyosema, mageti yatafungwa saa 1 kabla ya mchezo kuanza. Mchezo unaanza saa 11 za jioni. Kwa hivyo kufikia saa 10 mageti yote yatakuwa yamefungwa kwa ajili ya kuingia uwanjani. Watakaosalia ni wale tu ambao saa 10 imewakuta wakiwa tayari wapo katika eneo la kuingia, lakini yule ambaye atakuwa bado hayupo kwenye eneo lile, basi manake ni kwamba hatapata hiyo nafasi ya kuweza kuingia. Kwa hiyo hii ni kwa wote, kwa maana ya wale wanakuja kwa magari, wale wanakuja kwa miguu na mtu mwingine yoyote yule ambaye anakuja uwanjani. Baada ya saa 10 hakuna geti ambalo litafunguliwa. Lakini pia barabara ambazo zitapitika kwa siku ya kesho, barabara itakayopitika ni Taifa Road peke yake, kwa maana ya kutokea Uhasibu pamoja na kutokea Chang'ombe. Njia ambayo inatokea TCC pamoja na Keko kupitia Duse, njia ile kwa kesho haitatumika. Kwa hivyo tumetoa taarifa hiyo mapema ili wale ambao wanakuja uwanjani wafahamu kwamba njia gani ambayo wanatakiwa kuitumia. Na tayari pia wenzetu wa usalama, jeshi la polisi, tayari pia wameweza kuelezea utaratibu huo na namna ambavyo wataweza kusimamia. Kwa hiyo hilo nalo tunaendelea kulikumbusha kwamba ukitokea Uhasibu pamoja na Chang'ombe, basi utakuja mpaka pale kwenye njia inayoingia Taifa, kwa maana ya Taifa Road, na baada ya hapo manake utaweza kuingia kwenye geti kubwa. Lakini jambo lingine ni pamoja na mchezo wenyewe. Kama ambavyo tunafahamu kwamba wakati huu ni wakati ambao tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo kuna wachezaji pia wapo kwenye mfungo. Kwa hivyo katika mchezo wa kesho kutakuwa na break kwa ajili ya kuwapa nafasi ya kuweza kufuturu wachezaji pamoja na bench wale ambao watakuwa wamefunga. Kwa hivyo ieleweke hivyo. Ikionekana hiyo break basi watu wasishtuke, ni break kwa ajili ya wachezaji bench kuweza kupata futari. Kitu kingine ni kuhusiana na viongozi wa timu hizi. Kumekuwa na mazoea ya timu inapofika au wakati wa mapumziko ama mchezo unapokwisha, viongozi wanakuja kwenye vyumba vya wachezaji. Hili kwa mchezo wa kesho halitapata hiyo nafasi. Kwa hivyo wafahamu kwamba kuna badge maalum za wale ambao wanaruhusiwa kuweza kuingia kwenye vyumba. Kwa hivyo hilo pia tuliona tulisemee, lakini pia hata kwetu waandishi wa habari kuna wengine wamekuwa na tabia hiyo ya wanakuja kuingia kwenye vyumba vya timu. Hicho kitu hakitakuwepo kwa mchezo wa kesho na michezo mingine pia inayoendelea. Lakini jambo jingine ni kwa upande wa utaratibu mbalimbali kwa waandishi wa habari kwenye mchezo wa kesho. Tutakuwa na vitambulisho maalum kwa ajili ya waandishi wa habari, na vitambulisho hivi vinakuruhusu kuingia kwenye maeneo tofauti. Kuna vitambulisho ambavyo mtapatiwa, lakini kitambulisho hicho si kwamba kitakuruhusu moja kwa moja kwenda kwenye baadhi ya maeneo, kwa maana ya kwamba mchezo wa kesho tutakuwa na mixed zone. Mixed zone ni sehemu ambayo timu zote mbili zinapita kwa maana ya wachezaji pamoja na bench. Kwa hivyo mtapata nafasi ya kuweza kufanya interview na wachezaji ama mtu wa bench, lakini Eneo lile timu kupita ni lazima, lakini kukujibu swali lako sio lazima. Kwa hiyo isichukuliwe kwamba kwa sababu ni eneo ambalo wanapita, umemuuliza swali mchezaji hajakujibu, ukatoka na stori yako ya tofauti kwamba huyu amegoma au amefanya nini. Hapana. Mixed zone iko hivyo kwamba ni eneo ambalo timu zinapita. Kwa hivyo tunawapa fursa ya yule ambaye anaweza kuzungumza basi uweze kumpata, kwa sababu sio rahisi uweze kuchukua timu nzima ije kwenye press conference. Lakini jambo jingine ni kuhusiana na kama nilivyosema kwamba kutakuwa na eneo ambalo waandishi wanakaa, kuna eneo la wapiga picha na kuna press conference. Kwa hivyo baada ya kupata ID ambazo zinawaruhusu kuingia uwanjani, kesho mnapofika uwanjani kuna kadi maalum ambayo itakuruhusu kama wewe ni mpiga picha, itakuruhusu kwenda kwenye eneo la picha. Kama wewe unakwenda kwenye mixed zone, utakwenda kwenye mixed zone. Kama wewe unakwenda kwenye press conference, utakwenda kwenye press conference. Maana yake ni kwamba atakayekwenda kwenye press conference hatakwenda kwenye mixed zone, anayekwenda kwenye mixed zone hatakwenda kwenye press conference. Kwa hivyo utaratibu uko hivyo. Hizo kadi nyingine zinawaruhusu kwenda kwenye media tribune, kwa maana ya ile sehemu ambayo mnakaa. Na wapiga picha, utaratibu wetu tunaofahamu wa namna gani ambavyo wale ambao wanaruhusiwa kuweza kuingia katika swala zima la upigaji wa picha. Lakini pia vile vile kuna sehemu ya VVIP, eneo ambalo ni maalum kwa viongozi mbalimbali, ambalo lenyewe of course huwa lina viongozi wachache ambao wanaweza kuhudhuria katika eneo lile. Kwa hiyo tiketi hizo za VVIP zenyewe hazitauzwa na siku zote huwa haziuzwi, kwa maana kwamba hizo ni tiketi za mwaliko. Kwa hivyo yeyote ambaye atafika katika eneo lile ana mwaliko maalum ambao pia una utaratibu wake. Yule ambaye anapatiwa ataelekezwa utaratibu huo wa pale VVIP. Kwa hivyo sio eneo ambalo mtu atakuja ambaye hana tiketi ama utaratibu huo ambao umepangwa, na kama nilivyosema kwamba ni kwa waalikwa tu, na eneo hilo hakuna tiketi zozote ambazo zitakuwa zinauzwa. Kwa hivyo niwakumbushe tu wale ambao huwa wanakaa kwenye eneo hilo la VVIP, huo ndio utaratibu uliopo ambao of course mara zote unafanyika hivyo, lakini tunachofanya ni kuweza kukazia. Kwa hivyo kwa wale ambao watapata mwaliko huo watapata maelekezo mengine. Kwa hiyo nimejaribu kugusa katika maeneo yote kama utaratibu ambavyo umepangwa katika mchezo wenyewe ambao utaanza saa 11 za jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Asanteni. Naam.
Bingwa, sijaelewa kuhusiana na hizi nani vitambulisho tunapataje kesho au leo?
Naam. Nimesema vitambulisho vya kuingia uwanjani vinatolewa leo, ambacho kitambulisho hicho kinakuruhusu kwenda eneo la kukaa Media Tribune, si ndio? Ili kuingia kwenye press conference, ili kwenda kwenye mixed zone, kesho kuna vikadi maalum ambavyo vinatolewa kwa wale ambao wataingia kwenye press conference na wale ambao watakwenda kwenye mixed zone. Na yule ambaye anakwenda kwenye mixed zone sio ambaye atakwenda kwenye press conference. Atakayekwenda kwenye press conference sio ambaye atakwenda kwenye mixed zone. Maana yake ni nini? Wale ambao tuko pale kwenye Media Tribune, mpira ukiisha usihangaike kuja kwenye ukumbi wa mikutano kama hauna kadi ambayo inakuruhusu kuja kwenye eneo la press conference. Kuna rafiki zangu huwa wakiona timu zinawasili wanakimbilia kwenda kwenye eneo lile. Kama hauna kadi hiyo ya eneo lile, tafadhali naomba tusisogee kwenye eneo lile, sio eneo letu, manake hatuna mamlaka nalo. Wenye mamlaka nalo ni watu wa usalama, kwa maana ya kutokea pale kwenda kule. Sisi mamlaka yetu tutakupa hiyo kadi ambayo inakuruhusu kuingia katika eneo lile. Na nia ni nzuri, nia of course ni nzuri kwa sababu ni utaratibu ambao unatuwezesha kufanya kazi yetu kwa amani, utulivu, Pasipo kusukumwa sukumwa na yeyote, kwa sababu tayari una kitu ambacho kinakuruhusu kuweza kuingia katika eneo lile. Unapozungumzia lisali moja kabla ya mchezo, kwa maana ya saa 10, unazungumzia kwamba timu zimeshaingia, nani ameshaingia, manake mchezo umekwisha anza, si ndio? Kwa hiyo unaposema saa 1 kabla ya mchezo, manake ni muda sahihi kabisa, na naamini watazamaji wengi ambao wanakuja wengi huwa wanawahi. Tulichofanya ni kukumbusha kwamba saa 1 kabla ya mchezo, na sio tu mashabiki peke yake, nimezungumza mageti yote, manake hata sisi waandishi wa habari inatuhusu pia kwamba ikifika saa 1 kabla ya mchezo, kama haujaingia, manake ni kwamba hauwezi kupata hiyo nafasi ya kuingia. Lakini tumesema kama upo kwenye eneo la tukio inakukuta saa 10 uko pale, manake ni kwamba wewe hujachelewa, si ndio? Ndio maana tumekisema hicho. Lakini sasa unakuja saa 10:30 kwenye eneo la tukio, manake tayari wewe umeshachelewa. Umekuja saa 10:05 eneo la tukio, manake wewe tayari umekwisha chelewa. Ndicho hicho ambacho tumekisema. Na tuwe wa kweli. Ndio maana nimesema hapa kwamba kama tunataka kwenda kwenye level ya juu, manake ni lazima kuna utaratibu tuweze kuufuata. Duniani kote iko hivyo. Mara nyingi huwa naongea na nyinyi wanahabari pembeni ya mikutano yetu kwamba kuna utaratibu tuwe tunajifunza kuweza kuufuata. Tunapotoka nje vingi tunaweza kujifunza. Tukipata nafasi ya kutoka, basi tujifunze pia vitu vingi ambavyo wenzetu wanavifanya.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.